Mimi ni Ruto damu, Raila mifupa, kama kawaida. Nataka kusema hivi, hii mambo ya Tanzania na Kenya nasikia inaleta shida, na mimi nataka niwaambie Wakenya, mnajiita ati nyinyi in East Africa, ati nyinyi ndio pesa yenu iko juu. Pesa yenu iko juu na si wote ni wajinga. Hakuna kitu ninafanya na hiyo pesa. Tanzania yenye tunatusi ni wako nyuma, Tanzania wako mbele. Tanzania wako mbele. Chakula yote yenye Wakenya wanakula inatoka hapa Tanzania. Wakenya wamepotea kwa TikTok, kuonyeshana matako kwa TikTok, kuimba vitu zenye haziko. Hizo ndio vitu zenye Wakenya wanaimba. Unapata kama hao Wakisii. Ndio kwa maana sitaki Wakisii. Mkisii mzee tu mkubwa anaweza amuka aimbe ngoma ati Yesu nimwagie, nimwagie, nimwagie. Hizo ndio vitu zinafanya Watanzania wanudharau. Ati nataka nimwagiwe ndani. Ui, ati hiyo ni gospel. Ala nyinyi mnacheka hapa ati tunaongea Kisungu. Tunaongea Kisungu gani na nyinyi wajinga? Hizo nini wanaimba? Ati baby ni ng'ang'anie, ni ng'ang'anie. Hizo ni ufala gani? Ati chimba kitu hadi toe sauti ya mnyambo. Prrr, sauti ya nyambo. Prrr. Ala wewe unasimama hapa kwa kamera na ndevu yenye imebeba avocado. Unatusi Mama Suluhu. Huyo mama ni Muislamu na ni mama mwenye anajua kuvaa. Na Watanzania nataka niwaambie for your information, wakati George Magufuli hajakufa, huyo ndiye alikuwa the learned president in Africa. Enda Google, walai. Huyo Magufuli ndiye alikuwa the learned president in Africa. Enda Google. Usione mtu anaongea Kiswahili uone saa nyinyi ni wa maana sana. Nyinyi mnasaidia Watanzania nini? Watanzania sasa wakifunga tu border, Wakenya wanakufa na siku mbili. Kwa sababu fruits zenye wagonjwa wetu wanakula hosi Tanzania. Wasichana wazuri wenye wako na nyash, wenye wako na matako mzuri, msichana mwenye anavaa dera, msichana mwenye ukioa uko na raha tele hata kama umekosa pesa, msichana mwenye ukitoka mjengo yako, umetoka mjengo umeingia kwa nyumba, unapata msichana na kusalimia kwa mlango, samahani, samahani, samahani kipenzi, chakula, anakuambia maneno matatu, anakuambia kipenzi changu, chai iko tayari, maji ya kuoga yako tayari, nami pia niko tayari. Waanza na nini? Mimi nachagua yeye, tunaenda kuchafuka kwanza ndio turudi kwao. Mtu kama huyo ati Mkenya anasimama hapa anatusi mtu mwenye hata juu mapenzi ni nini? Kwa hiyo mimi nataka niwaambie Watanzania wametushinda na kila kitu, wametushinda na kila kitu. Mambo na farming, wewe unatusi Watanzania hapa, hata mahindi yenye unakula inatoka Tanzania. Kazi yenu ni kutusi William Samoei Ruto. Helelele, helelele. Na wewe uko Jakarta unaongelesha microphone. Hatuwezi ende nyumbani ulime shamba. Diamond anaimba mpaka na okina nani huko Koffi Olomide. Mkenya mgani anaimba na Koffi Olomide? Mkenya mgani? Hao wenye wanaimba pornographic. Hao wenye wanaimba porno. Usiwahi tusi Mtanzania hapa. Watanzania ndio, hiyo ndio taifa bora. Na population ya Tanzania ina wa triple mara 10. Ukienda hapa Tanzania, population ya huko 120 million. Nyinyi hata 50 hamjafika. Alafu mnatusi wa Tanzania. Mambo ingine yanataka kuongelea. Kwa saa hii Mr. Speaker, William Samoei Ruto president wetu, mnasemanga ni mbaya. Najua ameangalia Kenya, akaona 2027 atatangazwa na kura mingi sana kuliko Mbuta Lukanzo. Saa hii amesaidia Wakikuyu. Ameenda akasaidia Wakikuyu, saa hii amesimamisha pombe. Kwa hivyo saa hii Wakikuyu is high time mrudi kwa nyumba mkule wa bibi zenu mzae. Hii mambo yenu ati sisi Wajaluo ndio tunawazalia. Alafu mnakuja mnasema ati mko na kura. It's high time muende muzae watoto. Kwa sababu sasa hii William Samoei Ruto amesimamisha pombe. Mimi kwa hii Kenya, kaunti yenye nimewahi ona wanawake wamebeba matawi ati haki yetu, haki yetu, haki ya kitanda ni Mount Kenya. Sisi kama Waluo na Wajaluo, ati wanawake watu wadamiana ati haki yetu. Tunaelewana, tunaita tu baraza, tunaelewana. Tunaenda tunawapiga twins, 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 twins. Tunarudi kwa street. Tena wakilia tunarudi twins, twins. Wakikuyu wanawake tumeona hapa mwanamke amekata hiyo nini ya mzee akitaka haki yake. Wakikuyu wamekataa kurespond. Wakikuyu wameandamana hapa na matawi, ati mwanamke anaandamana matawi, ati haki yangu. My friend, hata kama ni Viagra nitakunywa.
Hii kabila ni kabila ya ujinga sana hii. Waonyeshe tu kuvaa koti kubwa kubwa za maiti. Hakuna kitu wanaweza fanya. Na cabbage. Alafu wasichana wao pia ni wajinga kama kitu kingine. Wamenona juu kama karoti. Chini wanakaa kama shindano. Hata watu wanafanya mabwana zao hawana appetite. Wakikuyu oeni Wajaluo, wajinga hao. Wasichana wao ni majimaji. Msichana anakula cabbage yenye kuna supu. Kila kitu, hata ugali Mkikuyu akipika iko na dhufu dhufu dhufu. Hii kabila hii sitaki. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie, Ruto amewasimamishia pombe. Sasa hii muache kupika ugali na dhufu. Mkulane mzai. Hiyo mambo yenye Wajaluo na Waluhya ndio wanawazalia watoto wenye mapua yao ni kubwa kubwa kama mapua ya ng'ombe. Nyinyi. Alafu mnajigamba ati watoto wenu. Sisi kama Wajaluo na Waluhya tutaamua tuingie Mount Kenya tuanze kuchukua watoto wetu. Wakina Ndindi Nyoro warudi kwetu. Hizo mapua kubwa kubwa. Riggy G hatutaki. Hata kama ni wetu hatutaki. Hiyo wacha aende kwa Wakalenjin. Hizo makoti kubwa kubwa. Na mimi nataka kuambia Riggy G, juu wewe umezoea kunywa pombe kwa kitanda ukilala, ukiwa umejifunika na blanketi. Ruto amesimamisha pombe. Saa hii wewe na ule fundi wako mwenye anakushonea koti mbaya mbaya, yeye pia ni mlevi number 1. Ruto amesimamisha pombe. Saa hii ushone koti mchana, upimwe mchana, na huyo fundi ashone koti yenye inakutoshea. Hizo koti za zinakaa kama zimebeba mawe kilo 50 hizo. Hatutaki hiyo maneno. Sura yako pia ipelekwe panel beating, utengenezwe meno. Hiyo mambo ya deputy president anakaa kama watu hivi. Akienda Amerika anasua wazungu. Wewe Gachagua, wewe Gachagua, hiyo mambo yako hiyo, umejua Gachagua hata tushinde 2027 hata tangazwa. Ruto ndiye anatangazwa kwa sababu Gachagua anakaa kama watu. Hata akipelekwa kotini, koti bado itaamua tu ni Ruto, kwa sababu Gachagua atakaa hivi kotini. Sasa jaji atafikiria Gachagua anacheka, na wewe unasema umeibua kura na unacheka, unakaa hivi hatujazi cheki. Gachagua aende nyoroshe meno, pombe imesimamishwa. Hiyo pombe ya kunywa usiku wa blanketi, alafu unaamuka hapo unasema harambee at one time, one time. My friend, mimi nataka kuambia watu wa Wakikuyu, it's high time muoe wasichana warembo muzae. Na huyo kijana mwenye atusi Mama Suluhu Hassan, Tanzania ndio kila kitu. Ukitaka nyota ya ndoa iko Tanzania. Ukitaka msichana wa kuoa iko Tanzania. Ukitaka maid iko Tanzania. Maid mwenye ako na adabu, mwenye anavaa dera. Huyu kijana anatusi wa Tanzania, wasichana wa Tanzania ndio wanafanya maid Kenya. Na wasichana wa Kenya mimi siwezi andika hata maid Kenya kwangu. Msichana Mkenya anafanya maid kwako na amevaa skirt nafika hapo. Akiinama matako black anaonyesha bwana yako. Wakenya wana adabu. Anainama mbele ya bwana yako ako na matako black kama matako ya prokeki. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, Watanzania ndio wakuja wafanye umeri Kenya, kwa sababu Mtanzania hata ikupikia chakula unakula hiyo chakula ukiwa na moral. Mtanzania ako na sura smart na Kiswahili inanyoroka pole pole, si kama paja za Waluhya.
Wewe. Mchezo bwana. Tufanye karani bwana.
Haya, huyo mimi namalizia, huyo anaongea labda namalizia dakika 2 naomba.